Shambulizi hili limetokea muda mfupi tu baada ya kiongozi wa Al-Shabaab Sheikh Mohamed Kuno kuuliwa karibu na mji wa Kismayu. Gari lililokuwa na vilipuzi lilionekana nje ya mkahawa huo kabla wanamgambo wa Al-Shabaab kuingia ndani na kuanza kuwafyatulia waliokuwemo risasi. Baadhi ya watu wanakisiwa kutekwa nyara na wavamizi hao. Wanamgambo wa Al-Shabaab wamekiri kuhusika na shambulizi hilo. Huku hayo yakijiri, zaidi ya wafanyikazi 100 katika mji wa Naivasha wamegoma wakilalamikia kutolipwa mshahara wao wa miezi 6. Mgomo ambao umeungwa mkono na baadhi ya wawakilishi wa wadi kutoka eneo hilo. Hata hivyo, gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua amekiri kwamba changamoto hizo zinatokana na itilafu za kimitambo na ameahidi kuwashughulikia mara moja. Kwingineko ni kwamba polisi katika kaunti ya Nyeri wamenasa zaidi ya lita 200 ya pombe haramu karibu na ufuo wa mto Mringato. Kamanda mkuu wa polisi wa Nyeri amethibitisha hilo na kusema kwamba hamna yeyote aliyenaswa katika operesheni hiyo. Na hatimaye rais wa Uturuki Recep Erdogan amesema kwamba mataifa ya kigeni ni sharti yajukumike kwa kuwasaidia katika mpango mzima wa kuwapa wakimbizi makao, huku akiongeza kwamba tatizo la wakimbizi ni la kila mmoja. Rais huyo ambaye yuko nchini kwa ziara siku 3 na zaidi ya wawekezaji 300 vilevile amesema kwamba uhusiano wa serikali yake na Kenya utasaidia pakubwa katika tasnia ya biashara itakayofaidi mataifa yote mawili. Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.